Waisraeli Mungu aliwatoa katika ile nchi ya utumwa, aliwatoa kwa mkono wenye nguvu, hata akampiga Farao kwa yale mapigo. Lakini wana wa Israeli walipofika tu sehemu, Mungu akawajaribu kwa njaa kidogo tu, wana wa Israeli wakasahau, wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni. Lakini walipokuwa wanawanung'unikia hawa, walimnung'unikia Mungu, maana Mungu ndiye aliyewatuma hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusema ni bora mngetuacha kule kwa Farao. Hebu imagine, Mungu amewatoa kwenye utumwa ule, lakini leo njaa kidogo wanasema bora ungetuacha leo, ungetuacha kule Misri. Wana wa Israeli hawa, nasema na wewe leo unapopitia hilo jaribu, unanung'unika kiasi gani mbele za Mungu? Yamkini Mungu aliwahi kukutendea jambo kubwa akakuvusha, lakini alipokujaribu kidogo tu ukaanza kunung'unika, ukaanza kusahau na yale. Haleluya. Haleluya kanisa. Mimi naomba tusimame tutubu. Mimi naomba tusimame tutubu hapo ulipo. Naomba simama utubu hapo ulipo. Mwambie Mungu akusamehe. Kabla hatujaendelea, mwambie Mungu nisamehe. Nimepita jaribu nikakunung'unikia. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe unajua uliyoyapitia, alafu ukanung'unika mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Ukanung'unika mbele za Mungu. Ukanung'unika hata kwa mtumishi wako. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Baba nisamehe, nilifanya bila kujua. Simama kama Ayubu alivyosema, Mungu nilisema maneno nisiyoyajua. Akashuka, alikuwa ameshapigwa na majipu, lakini hakujali huo, mwili wake ulikuwa umeoza, lakini dakika mwisho tena akagaragara kwa toba. Omba toba mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nanyenyekea kwako. Leo ni Mungu anataka kuingia maishani mwako. Leo Yesu anataka kuingia maishani mwako. Lazima utubu, maana Mungu yale manung'uniko yalimuhusu. Ukiangalia kwa wana wa Israeli, wengine hawakufika ile nchi ya Kanaani kwa sababu ya kunung'unika kwao. Mungu akasema, hakika kizazi hiki hakitaingia ile nchi. Mungu akakasirika. Hebu imagine wewe unawezaje kuingia kwenye ile nchi? Mungu wakati amekasirika kwa yale manung'uniko yako, kwa yale maneno unayoyanena, kwa habari ya hilo jaribu, kwa habari ya hiyo changamoto, kwa habari ya hiyo changamoto yako, kwa habari ya hiyo changamoto yako. Wewe na masikata hinda la baba baba baba, Mungu anawezaje kukuvusha kwenye hiyo changamoto unayopitia, kwenye hiyo changamoto ambayo unamlilia Mungu usiku na mchana, kwamba Mungu nivushe kwenye hii changamoto. Mungu anawezaje kukuvusha hali Mungu amekasirika manung'uniko hayo? Tubu mbele za Mungu, tubu kwa kumaanisha, tubu ndani ya moyo wako. Wewe ndio shahidi wa maisha yako, wewe ndio shahidi wa maisha yako. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, nimejua ujinga wangu, kama vile Ayubu alivyosema, nimenena maneno nisiyoyajua. Hebu mwambie Mungu na wewe leo kwamba nimenena maneno nisiyoyajua, Mungu wangu, nimenena maneno nisiyoyajua, Baba yangu. Wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hujawahi acha mwanadamu hata siku moja. Mungu wetu hajawahi kumwacha mtu. Sisi ndio wenyewe tunaosababisha. Hebu leo nyenyekea kwa ujasiri kabisa mbele za Mungu. Hebu shuka mbele ya kiti chake cha rehema, mwambie nisamehe Bwana. Mwambie nisamehe Yesu. Mwambie nisamehe Yesu. Tubu kwa habari ya ile manung'uniko uliyopitia, kwa habari ya ile changamoto, kwa habari ya lile jaribu. Ndio maana nikakwambia ni jambo gani, ni changamoto gani? Ikatatatatata irikotorobosikatatatata ikatarababababababababa ikotorobosikatatatata indarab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 a rikotorobosikatatatata. Bwana, tuko mbele zako Mungu, tunanyenyekea Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana, tumenena maneno yasiyofaa.
Tumenung'unika Mungu wetu, tukakunukia wewe Bwana, tukanung'unika hata kwa mtumishi wako uliyemweka Yesu, maana yeye alinena kwa niaba yako Mungu wetu. Lakini Mungu wa mbinguni, leo tunashuka mbele zako Bwana, tunashuka mbele zako Yesu, tunashuka mbele ya kiti chako cha rehema Bwana. Tunaomba msamaha, tunaomba utusafishe kwa damu yako, uifute dhambi zetu na manung'uniko yote na maneno yote yasiyofaa tuliyanena kwako Bwana. E Bwana, tusikie maombi yetu. E Yesu, tusikie maombi yetu Bwana. Tumepita kwenye magumu, tumeshindwa kutoboa kwa sababu tumekuuzi Mungu wetu. E Bwana, tuhurumie Mungu wetu, tuhurumie kwa rehema zako Bwana. Haki iko kwako Yesu, haki iko kwako Bwana, haki iko kwako Mfalme wa amani, haki iko kwako Mungu mwenye nguvu. Sisi ni wanadamu tu. Baba, tusamehe mchana wa leo, tusamehe. Damu yako itutakase, damu yako itufutie Baba maneno hayo na dhambi hiyo. E Mungu, tunakuomba Bwana, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako Yesu. Baba, asante Yesu, asante. Mwambie Yesu asante kwa rehema. Mwambie Yesu asante kwa kunisamehe. Mwambie Yesu asante. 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 Kwenye kushukuru kuna njia. Mungu leo ananiambia kwamba anaenda kugusa watu. Mungu leo ananiambia kwamba anaenda kusimama upya na watu. Kwa jina la Yesu. Leo lazima ushinde ile jaribu. Leo lazima upite huo msiba unaopitia. Haleluya. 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 Tutulie mbele za Mungu sasa.